Yona alipokuwa kwenye boti, Si ndio? Boti inaanza kupigwa, Watu wote wanahangaika. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo usipoomba kuna hasara. Boti inaanza kupigwa kushoto na kulia. Yona mwanaume huyu ameamua alale. Ndoa inapigwa mikiki mikiki, bado hujaamua kuomba, umelala. Huduma inashambuliwa mikiki mikiki, bado hujaamua kuomba, unalala. We ni nani ulalae? Yona, dhoruba imekuja, yeye ameamua alale usingizi. Watu wamehangaika, wanatupa hadi nini? Makontena wajiokoe. Yona yeye ameamua alale usingizi. Wale majamaa baada ya yote wakagundua kuna mtu amelala. Katikati ya dhoruba hii yote, there is a man who sleeping. Yaani manake anayetakiwa kutatua amelala. Muhusika amelala. Anayetakiwa kufanya amelala. Sisi wengine tunahangaika, wengine waume zenu wanaenda kazini lakini nyie mmelala. Familia zenu zina vitu zinavipitia lakini nyie mmelala. Unajihurumia mpaka pointi ya mwisho. Unasema hata Mungu anajua mimi ni mwanadamu. Wewe ni mwanadamu, utapigika hivyo hivyo kama mwanadamu usipoamka. Wewe unafikiri Mungu anakuhurumia kwa sababu wewe ni mtu? Yona anaendelea kulala. Angalia, baada ya vyote wakagundua. Basi nahodha akaenda akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? What do you have who you are sleeping? Angalia, amka ukamuombe Mungu wako. Yaani sisi tumejaribu miungu yetu. I want to show you how you can light. Unaweza ukawasha taa kwa njia nini? Unajua wakati nasoma pale Bwana akaniambia wako watu ambao wanategemewa waamke wamuombe Mungu wao ndio hizi familia zivuke. And unfortunately they have not wake up. So the torture to those families still there. Mateso kwenye hiyo familia. Anasema basi nahodha akamwambia, una nini ewe ulalae usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Labda Mungu huyo, sisi wa kwetu tumeshamjaribu. Walifanya kila aina ya ibada wanaozijua wao, matambiko wanaoyajua wao. Ni uongo kuamini waliondoka safarini bila ibada zao. Walibeba na vinyago vyao, wakaona na vyenyewe ni vizito wakavitupa. Lakini kuna mmoja ambaye ana Mungu wake, ambaye ndiye anatakiwa aongee na Mungu wake, lakini amelala usingizi. Nataka nikwambie, kama hauombi, wewe ndio chanzo cha hayo matatizo kwenye hiyo familia. You are the source of those problems in the family. Yona ndo alikuwa chanzo cha dhoruba, ni kweli si kweli? Yona ndo alikuwa chanzo cha vita, ni kweli si kweli? So a man missing prayer is a source of every challenge. Alama mojawapo ya kuonyesha ya kwamba you are still entertain that situation, that means that's why you are not praying. Umejihurumia kwa habari ya maombi, wakati Mungu wako ndio anatakiwa asaidie watu. Anasema amka ukamwombe Mungu wako. Si tumeshajaribu tunavyoweza, labda Mungu huyo atatukumbuka. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yanatupata kwa sababu ya nani. Asante Mungu, familia yenu imeshapiga kura, tumekupata. Kwa nini umaskini hauishi kwenye nakwambia, na ukituambia tukukamate, tunakukamata. Utukutupe baharini, tutakutupa kwenye chumba cha maombi. Ukitoka huko umejua namna ya kuomba. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yanatupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Kuna watu mko hapa mmekimbia assignment za Mungu. Kura imekuangukia tena leo. Kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, angalia kitu cha ajabu sana hapa, kuna siri nyingi. Tafadhali kai utuambie, wewe ambaye mabaya yanatupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? That's number one. Nawe umetoka wapi? That's number two. Nchi yako ni nchi ipi? That's number three. Nawe huu mtu wa kabila gani? That's number four. Hao wanaouliza haya maswali ni wapagani, hawamjui Mungu, lakini wanasema haiwezekani. Angalia anachosema. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Mungu, Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilomtenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia, wala hakuwaambia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Endelea mstari unaofuata. Basi wakamwambia, tukutende nini? Muulize jirani yako, tukufanyeje ili bahari ya ukoo hii itulie, tukufanyeje?
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kufanyeje? The more you are there, the more you are not doing anything, the more things are still becoming tough. That's our law in the spirit. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini. Hivi ona, unashindwa kujitupa mwenyewe. Unatupa anaposema nikamateni sio kazi rahisi. Ukitaka kumshika huko chini ya madumu tayari. Wewe unaona unatupwa baharini utasimama hapo hivi? Nishikeni mnifike. Hey, muulize atakwambia. Ibrahimu mwenyewe ilibidi awe na msuli. Isaka unafikiri alitulia namna hii anachinjwa? Obedience ya namna gani hiyo? Hey, alirusharusha na mikono kidogo lakini akashindwa, akamwambia wewe mimi natoka Uru ya Wakaldayo. Manake alipigwa ngema kidogo, sema amina, tulia hapa, we ni sadaka ya Bwana. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu, wanataka wamuokoe mtumishi wa Bwana. Wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi sana kuchafuka sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, hawa ni majamaa ambao walikuwa hawamjui Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Walijua maombi at the moment. Moja ya kitu Mungu anatumiaga kwa ajili ya kufundisha watu kuomba ni matatizo. Usije ukasahau namna hiyo. Kuna kitu kama usipokipitia huwezi kuomba. Alafu kuna saa zingine ukijisahau tu kuomba, Mungu anakuletea ngema. Sema amina. Kuna kitu kinakuja kama kipupwe. Sema amina. Mbona utarudi kwa adabu na mkia utakaa namna hii? Naambia Baba, mimi kiongozi wako na mtumishi wako niko hapa. Kwa nini? Na nimekuja kugundua Mungu anapotaka kulipeleka kanisa viwango vya juu, lazima aite maombi. Lazima waite waombaji, lazima watu waitwe kuomba. Kwa nini? Kila level inayoenda kanisa inahitaji kiwango kipya cha maombi. Kwenye maisha yako kila kiwango unachopanda, jinsi ulivyokuwa unaomba ukiwa secretary, hautaomba hivyo ukiwa boss. Ukiomba hivyo ukiwa boss, tunakutarajia you will be demoted to zero. Kwa sababu ni kila kiwango kinahitaji kiwango chake cha maombi. Kila kiwango cha maisha unachoishi kinakuhitaji uhame kiwango cha maombi unachoomba. Basi wakamlilia Bwana, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Angalia, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikatulia, ikaacha kuchafuka. Yona akaandaliwa nyangumi, akaenda kumtapika upembezoni mwa nini? Mwa bahari. Akaanza safari ya kwenda wapi? Ninawi. Sema amina. Mungu anajua namna ya kukubana. There are people are good prayer warrior. Waulize watakwambia, niliwahi kupatwa na ugonjwa huo. Kama si Mungu alitokea, that was the end of me. Anakwambia kabisa. Kwa kiburi cha mwanadamu alivyo, kuna watu hawawezi kuomba mpaka wamenyenyekezwa. Kwa sababu maombi ni unyenyekevu. It is impossible for you to pray until you are humbled.